Oh, vipi mwanangu? Sasa tumekaa wote afu unawaza nini sasa?
Da. Ndugu yangu, sile ni mwanamke lile. Yaani ananichanganya kinoma yani. Yaani mimi natamani nikamfukuze hata leo hii.
Yule mwanamke wako.
Sasa mwanamke haeleweki. Nyuma wapi, mbele wapi?
Mimi sikiliza, we mimi sasa nakwambia yule mwanamke achana naye. Hivi mwanangu, hivi huoni kama sisi masela tunavyoenjoy? Kwanza nataka nikuulize swali hapa. Hivi wakati ulivyomtongoza ulikutana naye njiani au ulimtongoza kwenye ndoto? Hivi uangalie wenzako mapiskali wanatembea nao barabarani huko. Mwanamke mwenyewe kapigwa pasi, pia kavika vinani nguo ambayo iliokosa shepu rafiki yangu. Ana shepu.
Kwanza wewe mimi
Yule achana naye. Kwanza sasa nilikuja kwanza nilicha kuja nimepita hivi. Nimemkuta huko na mshikali. Mke yule ovyo. Yaani yule mke kwanza alivyo kakonda.
kudadeki zake yule.
Yupo kama spoke namna hii ya baskeli akitembea sasa mabega juu kavi anaendesha baskeli vile ambayo ile ni mifupa mifupa ile. Yaani yule pale anza kublock namba afu ndo unaifuta.
Yaani mimi nikonde kwa ajili yake. Yeye kashakuwa nani?
Fanya hivyo.
Nani kumfukuza tena sasa hivi hata kuchelewa usichelewe.
Mimi ndo maana nakutegemea wewe.
Hivi mke wangu, hivi navyodeka hivi. Siku imetokea nimekufa, utaishi kwenye hali gani kweli?
Tutakufa wote.
Wewe utakunywa sumu.
Yeah.
Karibu.
Karibu. Karibu shemeji.
Ah, kaa tu, unaenda wapi?
Tupo?
Karibu.
Wewe unanyanyuka.
Tupo.
Karibu.
Baza vipi?
Poa.
Ah, naona hai hai.
Eh, hai hai. Sielewi hata kidogo. Hawa wanawake hawa sio watu kabisa.
Usiseme hawa wanawake, sema mwanamke wako sio mtu. Unaposema hawa wanawake, mimi mke wangu mbona hana shida?
Ni wote tu hawa hawana lolote hawa. Wapumbavu tu. Ana hata huyu natamani hata nikate shingo hivi.
Kosa walokosea wanawake wamefanyaje?
Sasa
Hebu ngoja kwanza.
Wamekufanya nini shemu?
Unajua unaongea sana, hii umepiga hii.
wewe na mdogo wangu sio kama mambo, usio na mambo kama hayo. Unajua ile mwanamke langu lile ambaye lipo nyumbani nataka nikamtimue. Yaani linanivuruga mimi. Mimi silali. Kutwa nzima nipo kazini. Afa niletezation kinoma. Yaani yeye muda wote yupo baa, vichochoroni na mkuta na vijana wadogo wadogo kabisa.
Unasikia blaza? Kuna msemo anasema, kosea vyote usikosee kuoa.
Sasa mimi ndo nimetumikia sisi kwa heshima gani? Si kwa heshima la choo.
Na katika kuoa itabidi umshirikishe Mungu kwanza, si unakurupuka tu.
Na mimi yule nilimwokota baa tu huko.
Ndio kosa sasa hilo. Mwanamke anaenda kumtoa baba, wewe ni mwanamke, si pepo hilo.
Yule naenda kumfukuza. Na yule naenda kumtimua kabisa, simtaki pale.
Sasa sikiza, ngoja sasa blaza sikia sasa. Unajua unasema naenda kumfukuza nakosea kwa sababu yule ni mke wako yule.
Mke wangu vipi? Mke wangu mwenyewe haeleweki yule mke gani yule? Kwanza sasa hivi sio mke wangu.
Kwani
Ndio maana nakwambia hivi, yeye yule naenda kumfukuza. Kwa hiyo ukikutana naye njiani, sio kasema huyu shemeji yangu, usimuite shemeji tena.
shemu si ulimuoa? Sio vizuri. Mbona inarekebishika hayo mambo kama ongea naye.
Hairekebishiki hata kidogo. Mimi yule nishamuona ni cheche.
Unasikia blaza? Blaza sikia. Unajua yule mwanamke. Wewe kae naye, mkae chini, muongee. Mwangalie mtafanya vipi. Sasa unavyosema unatamfukuza unakosea. Dini ipo hivyo. Tabidi mkae chini kwanza muongee tatizo ni nini, angalie chanzo ni nini.
Wewe na sio mshauri mzuri. Mimi nikajua labda utanishauri, utaniambia kamfukuze, naona unaniambia si chanzo ya nini? Mimi naenda kumfukuza.
Kwa hiyo unachukua jukumu la kumfukuza.
Huyu ndugu yako ana hasira.
Basi kama mama kumfukuza mfukuza, si mke wako huyo.
Ah, shemeji.
Niambie shem.
Ah, shemeji mambo vipi?
Poa mzima.
Shemeji. Hey.
Hata kwangu wa mji au kisa mwenzangu mwenzenu hajabaki nyumbani.
Kwanza shemeji. Naona mambo sio mabaya sana ni shemeji.
Mambo ya mwenzio haya atakagi kupita.
Asa sikiliza shemeji, sawa. Tusiongee sana. Mimi nataka nikwambie sawa. Yule pale achana naye yule mshikaji. Yule anakupeleka wapi? Eh? Kwanza mavazi yenyewe ulivyovaa.
Hivi uangalie tena wasichana wenzako huko barabarani unakopita pita. Hivi waona walivyopendeza. Sikiliza shemeji, sawa. Nataka nikwambie.
Allah!
Yaani ukiwa na mimi yule kwanza mwenye muda wote anazurura tu, anatembea peku peku. Wewe angalia muda wote tangia asubuhi mpaka sasa hivi umepaka mafuta ya kula.
Kwani wewe yule ni rafiki yako au?
Sasa hayo mengine yote achana nayo. Hayo mimi naye tukishaelewana namna hii. Sawa. Sawa. Ndio hivyo kwanza.
Kwa hiyo yule shemeji. Sasa shemeji, yule si rafiki yako wewe? Kazini mpote, vijiweni mpote. Aya leo hii akaja akasikia mimi niko na wewe. Huoni kama huo ni mauaji?
Yule boya tu shemeji atafanya nini? Atafanya nini? Kazini sio shida. Sio ndugu yangu, sina ndugu naye. Kwani kuna kitu gani? Tunakutana kijiweni tu huko wapi na wapi?
Mimi mdomo wako ukashaniambiaga mwenzio kwamba ndo kawaida yako kuongea sana. Mimi nachelewa bwana ninapoenda.
Fanya hivyo shemeji. Shemeji.
Allah! Allah! Allah!
No.
Mume wangu. Haya, niambie wewe mkundulile umetoka wapi sasa hivi? Eh? Jua kali lote umetoka kudanga wapi?
Tu tukaongelee ndani. Sasa hivi makelele kila mtu anajua kabisa huko watu washa. Yaani wewe yaani sijui upoje. Badilishe mengi.
We uingie ndani nitakupiga mibao wewe.
Kwa hiyo huko ndani mimi siruhusiwi kuingia.
Kwako hapa. Sasa kwa taarifa yako.
Na hiyo pochi yangu naipeleka wapi?
Ngoja kwa taarifa yako sasa, yani ulipokujaga ndio nakufukuzia hivyo hivyo. Wewe si ulikuja na hivi vitu vyako? Shika, nenda navyo.
Na nguo zangu. Kwa hiyo mimi mwanabao nifukuze na hichi kichanuo tu.
Kwenu si ndio ulikuja nayo hilo? Na nimekuwekea hiyo buku ndio nauli ya kufika kwenu.
Sasa ibuku mimi nafikaje kwetu ibuku? Nafikaje kwetu ibuku?
Alafu nitakukata vibao, alafu ufike kwenu huko unalia wewe. Wewe mpumbavu na kumind wewe.
Eti kabisa mwanaume. Hivi mimi nilikuwa na shepu yangu mwanamke nikitembea barabarani naonekana. Eti leo hii eti unanifukuza eti.
Unaiona hii? Hii unaiona hii nini? Hii ni ngumi. Kama unataka kununua mafuta, si nikununulie mafuta, wakakununulia hao hao ambao wanakutongoza huko barabarani. Sawa, ila sio mimi. Eti unipaki mafuta, kwa hiyo nataka nikupake mafuta.
Baba, naenda. Mwanamke kama hela, ukitupa hata chooni itaokotwa tu.
Nenda kwenda zako huko, wewe mwenyewe si mwanamke gani ueleweki. Mpumbavu wewe, na nitabaki mwenyewe tu. Nitarudia kama enzi zangu. Sabuni ipo nitatumia.
Karibu.
Asante.
Vipi tena shogangu na mikoba saizi jua kali lote? Unaenda wapi? Kijijini?
Wewe acha tu. Yalonikuta huko.
Karibu ndani.
Ah, mimi naishia tu hapa hapa. Shemeji yupo.
Eh, yupo ndani.
Maana nilikutana nalo huko kubwa.
Twende ndani ukanywa hata maji, jua kali shogangu.
Yaani hayo maji bora hata yaani bora hata nifunike lakini.
Nimekuta
Nimefurumushwa huko shoga yangu nakwambia hai hai niondoke niondoke hata nguo nimenyimwa.
kisa.
Sielewi sijui anavuta bangi yule mwanaume siku hizi. Simuelewi kaja na kama nimemkuta kasimama mlangoni hata ndani hataki niingie.
Kwa umefanyaje?
Ndio naondoka nitafanyaje sasa? Tutang'ang'ania mtu akutaka.
Kakupa hela? Kakupa hela.
Kanipa buku, sasa buku mimi sijui naishia wapi.
Huku hata hapo Mbezi ufiki shoga yangu, kutoka hapa Kimara mpaka Mbezi ufiki. Hiyo buku hata kwanza ununui chochote ukaa. Mwanaume ana akili kweli?
Sijui.
Ah, wanaume wa siku hizi hao.
Niitie tu shemeji mimi nimwage ajue kabisa kama mimi naondoka. Maana mimi hata sitaki tena vyakula kutafutana.
Ah, pole shogangu, yalokukuta mazito, pole.
Haya, asante.
Ah, nani muite kwanza? Mume wangu, kuna mgeni huku. Twende, kuna mgeni baby.
Eh?
Kuna mgeni.
Kwa nini tena huko?
Kuna mgeni, wewe twende, utaenda kuona huko huko.
Nishachoka hapa na usingizi wangu hapa. Toka nje. Kwani mgeni yeye ni nani huyu? Shemeji? Vipi bwana?
Safi.
Kwa nini tena huko maana?
Mimi naondoka, nilikuwa nakuaga.
Ulikuwa unaniaga. Unaondoka.
Naondoka. Ndugu yako amenifukuza.
Unaenda wapi? Eh?
Amenifukuza ndugu yako, hataki hata kuniona. Na nguo kaninyima, anadai kwamba amenunua yeye.
Yaani ndugu yako anachofanya anakosea kabisa. Yaani sijapenda. Yaani kumbe ndio mlivyo mnabadilika hivi.
Walivyopo maisha ya chini walikuwa wanapendana, sasa hivi kashaanza kushika vijisenti.
Yaani sasa hivi ndo hasikii.
Yaani ndo alivyokuja hivi. Rangi yake ndo ipo hivi huyu alivyokuja.
Na mbona ongea sana?
Leo imeniuma.
Kayo kuma sasa zitoe basi.
Imeniuma na wewe usio kama yule unajua.
Ah, mambo ya kuongea sasa hapo sema imekuuma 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 nini sasa?
Usinichefue.
Hujui chanzo ni nini?
Sijui eti mimi ananipa buku. Buku kweli mimi buku la kuondokea buku. Buku mimi nifikishe mkoa kweli?
Sasa shemeji, wewe nenda tu nyumbani, mimi nitaongea naye, tangazo tunafanyaje?
Saizi magari ya Tanga 40,000, mtoto watu anapewa buku, anakula nini?
Nenda msikitini kaombe msaada atakusaidia.
Kwa elimu.
Kwa
Ah, kwa heri shoga yangu.
Haya shemeji.
Safari njema, Mungu akutangulie.
Haya.
na wewe kuna bweka nini pale? Ah, ndani.
Shemeji. Wapi tena?
Narudi kwetu.
Unarudi kwenu? Kilichokuta nini zaidi?
Mimi hata sielewi. Sijui kakumbwa na majini, sijui mashetani.
Kwa hiyo inamaanisha umefukuzwa?
Amenifukuza ameniambia nirudi kwetu. Yaani hata nguo hajanipa.
Mimi nilikwambia mimi. Silikwambia mimi. Nikubali mimi. Aya kakufukuza. Kwa hiyo sasa unaelekea wapi?
Ah, naenda kwetu. Kwa mimi nifanye nini wakati nisha?
Kwa hiyo ina maana umezamiria kabisa kwenda mkoa.
Narudi ndio sasa kwetu.
Sasa mtoto mzuri kama wewe unaenda mkoa?
Mkataa kwao mtumwa.
Achana na maswala. Kwanza maswala yafuta kichwani kwako. Wewe hapa cha kufanya tuenzetu nyumbani tukaishi. Hakuna tatizo lolote. Au unasemaje mama sasa? Tuende.
Wewe akija kusikia aje nini kwa.
Yule atasikia kitu gani yule? Mimi nakwambia kila kitu niachie mimi. Hakuna kinachofanyika kibaya. Kwanza kakufukuza mwenyewe kwa ridhaa yake mwenyewe, kuna kipi kinachoendelea? Achana naye. Wewe mkoa unaenda kufanya nini? Mimi nakupa ndani ya miezi hiyo. Unakuwa yani kama ulivyokuwa mwanzo. Wewe nini mtoto mzuri, tuenze tuachana naye. Twende basi. Yaani mimi sipendi wewe kukaa unakaa kinyonge, eti unakaa unawaza, hakuna. Hiyo kitu yani hiyo kitu futa, futa. Sawa? Yaani wewe jisikie safi. Kwa hiyo sasa kuanzia sasa wewe sio kwenda mkoa, sawa? Wewe achana nazo kabisa, yani usiweke fikra kichwani. Sawa? Kwa hiyo ndio hivyo. Sawa.
Shamfukuza sasa yule mke wangu, nimekuja kumwambia taarifa huyu ndugu yangu, rafiki yangu wa kweli. Eh, rafiki yangu. Wewe bwana mdogo, bwana ufungui bwana. Nimekuletea habari njema, fungua bwana.
Oh, karibu karibu. Oh, vipi ndugu yangu?
Vipi, nimekuletea habari njema, njoo huku bwana na wewe. Ulikuwa unavuta bangi nini huko ndani? Vipi?
Shwari.
Eh, naona una sweat.
Ah, bwana.
Fresh.
Fresh tu.
Sasa kule tayari mimi nishamaliza mambo yangu. Ile ni mwanamke nishamfukuza.
Hayo mambo sio ya kuongelea hapa. Karibu ndani. Karibu ndani.
Haina shida, wewe si rafiki yangu, tunaingia ndani. Sasa ni mwendo wa kula bata.
Karibu na ukae.
Eh. Kama hivi masela. Tunaenjoy, kuna TV, kuna nini? Kwa raha zetu sasa hivi. Tunaenjoy. Yule mwanamke nishamfukuza mimi. Mwanamke gani haeleweki? Wewe ndo rafiki yangu wa kweli.
Baby.
We?
Yaani tayari.
Mke wangu?
Ni mkeo. Eti wewe amechanganyikiwa au? Au anaota huyu?
We. Au labda naota. Hivi naota au ni kweli?
Mwanamke kama yeye, hata ukitupa chooni utaokotwa tu. Wewe uliniona mimi wa kazi gani mwenzako kaona atanipata lini? Kwa hiyo wewe hauna cha kusema.
Sasa unasikia mke wangu? Tangulia nenda nakuja.
Usichelewe basi, maji yanakaa.
Sasa hivi nakuja.
Haya.
Kwa hiyo rafiki yangu ndio una hela sana au?
Wewe sikiliza mshikaji wangu, sawa? Maneno ya kuambiwa changanya na ya kwako. Sijui unanielewa hicho kitu? Sio kila mtu anayekwambia maneno basi ukajua tu unaikurupuka tu unachukulia tu hizi. Wewe wapi wewe? Hebu inuka kwanza uende.
Wewe sio rafiki yangu tena.
Wewe ngedere toka kwa. Mbwa.
Na naenda kukuloga wewe, mpumbavu wewe.
Na ukija kwangu ndakupiga bastola makalio wewe. Mjinga unanitishia mimi kuniloga? Wewe boya nini?